Tena mshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru ndugu zangu wote kwa kuitikia kuja mahala hapa kuja kumuona mgombea wenu. Lakini haraka haraka nifanye kwanza, nimekuja na ubavu wangu hapa. Ubavu na uomba usogee mbele na mama yangu mzazi, ili wapiga kura wa Kinondoni waanze kuona tofauti yangu mie na wagombea wengine. Ehe, tofauti yangu mie na wagombea wengine. Kila ninapotembea siku hizi huwa na kadi yangu ya CCM hii hapa, na waonyesha wanachama wenzangu wa CCM, naipenda sana, naishumu mbele yenu. Lakini la pili, tofauti yangu mie na wengine, mie nina kichinjio hiki hapa hiki. Mie wa hapa hapa, sio wale wagombea kushinda. Jamani, chuma mmekiona iko? CCM oye! CCM oye! Eh bana, yule mama yangu mzazi Bitatu Mwipi Nyamwipi, hiki hapa chuma changu, chuma changu hiki hapa. Mama watoto oye! Sasa kama unaniona kwenye picha niko smart, lakini uzima wangu hapo uko smart zaidi. Hapo vipi? Eh bana, hivi mziki huu hao wanaoita wapinzani wanauweza? Mziki huu wanauweza? Kama hawawezi, piga kelele. Hawa ndio vijana wangu hao. Si ya kitoto. CCM oye! Kuna wenzangu wangu wengine mpaka sasa hivi hawatoki kule kwa sababu wanasubiri kiinua mgongo. Uongo kweli? Sasa mie kijana kama mie nikae pale kwa kusubiri kiinua mgongo? Hivi mimi nitaishi kwa kiinua mgongo? CCM oye! Wengine wananishangaa kwa nini nimetoka. Jamani, chama changu hamkijui. Chama changu hamkijui jamani. Chama kimegaika mapande mawili. Mwenyekiti kwake, katibu kwake. Ukikaa upande wa katibu mwenyekiti ananuna. Ukikaa upande wa mwenyekiti katibu ananuna. Nilikuwa niko pale kama nimepanda juu ya mzani. Ukikaa upande wa huku huku kunainuka. Ukikaa upande wa huku huku kunainuka. Mie mtoto wa mjini mjanja, mbele naona chombo cha CCM kimetulia, nikachumpa. CCM oye! Wenzangu, wabunge 10 viti maalum amshiriki kuzuia bomoa bomoa. Nilitumia pesa ya nani? Pesa ya kwangu. Hii pesa ya kwangu ninaweza kuwajengeni yale majumba yaliyovunjwa? Hivi mimi nikitaka nyie mkae tena kwenye majumba mazuri nikakae na nani? Si lazima nikazungumze na rais. Hivi ile programu ya kujenga majumba ya ghorofa mimi peke yangu naiweza? CCM oye! Nipeni fursa nikakae na bwana mkubwa tu yapange. Kinondoni za ndio, ili niwe mbunge wa jimbo la Kinondoni nikawatumikie. Wanaosema watanipa kura tarehe 17 mikono juu. Mwenyekiti, kura hizi zinatosha? Mwenyekiti kasema kura hizi hazitoshi. Niwaombe tena, kila aliyekuja hapa akawe mwakilishi wangu wa kuniombea kura kwa wapiga kura wengine wa Kinondoni, ili kura zetu zitoshe tarehe 17 niwe mbunge. CCM oye! Waliokubali kuwa watetezi wangu na mawakala wangu kwenda kuniombea kura mtaani, wanyoshe mikono juu. CCM oye! Asanteni sana na washukuruni sana. CCM oye!
Haya, hongera sana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wangapi wanataka niseme? Ah, maneno hayo. Wangapi wanataka niseme? Sasa kwa sababu tunamalizia hili, natoa kama tangazo. Siasa za vyama vingi, demokrasia ya vyama vingi, kura inaamuliwa kwa kalamu.
Nyumbani, maana nilikuwa ACT Wazalendo, katibu wa mkoa wa chama cha ACT Wazalendo Dar es Salaam. Sasa nimeamua kurudi kwa wazalendo wenyewe, kule tuna uzalendo wa mdomoni. Kwa kuwa mambo yamekwisha, tutaongea wakati mwingine, lakini nashukuru kwa kupokelewa. Mheshimiwa mgeni rasmi na waziri, na kushukuru kwa kulipokea. Asante sana.
Diwani kutoka Chadema na hawa wanachama wengine wa vyama mbalimbali zaidi ya 200. Baada ya shughuli hii ya sasa, muda umeshafika mwisho, na kwa kweli Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tukushukuru sana. Tumia nafasi kumkaribisha mwenyekiti wa mkoa aseme neno na hatimaye tuweze kumaliza shughuli hii. Mwenyekiti, tafadhali karibu.